Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameweza kumshambulia sana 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 Kajala Masanja kwenye hizi posti ambazo kaweza kuziposti akiwa huko Zanzibar. So watu wamemshambulia kweli kweli kwa sababu mapaja ameacha nje na nini. So watu wakaanza kumwambia kwamba Kajala na mjukuu sasa hivi ana mkwe Marioo yuko pale, alafu kuachache hivyo mapaja inakuwa sio kitu kizuri. Watu wanamwambia hivyo Kajala Masanja. Kama huyu hapa anasema kwamba Kajala uvue nguo kabisa, jitu zima na mjukuu juu, alafu bado unaanika mapaja nje. Sasa Marioo unamuonesha utupu wako, suni si atakulamba kama ambavyo aliwalamba Harmonize wote. Huyu akaja akasema jamani, wivu ni mbaya. Huyu akaja akasema wivu gani? Ukweli mchungu, ajue kujistiri, miaka 40 na hivyo tofauti na hivyo tofauti. Kumbuka ana mkwe, anaona kila kitu, mambo ya chumbani anayaweka hadharani. Anasema kwamba mdangaji ni mdangaji tu. Yakaja akasema kwamba kalambwe wewe, maisha ya mtu yanakuhusu nini? Kenge maji wewe. Yakaja akasema mna hasira za nini? Hamtaki kuambiwa ukweli. Na huyu akaja akasema acha makasiriko na maisha ya watu, tafuta pesa. Huyu akaja akasema kwa hivyo kichwani, kwa hivyo kichwa kimuume, kwamba kichwa imuume mjukuu wake, wewe ndio umeze painkiller. Anasema kwamba huoni huo ni kwamba huoni huna mwelekeo wewe. Huyu akaja akasema tafuta hela kwanza brother, mbona haya mambo ni ya kawaida tu. Huyu akaja akasema hata wewe Harmonize angekutaka angekulamba tu, ni vile hujatakwa, punguza makasiriko wewe. Kuna umri ukifika unatakiwa ujikubali tu, mbona ulicheza sana ujanani, wachia watoto nafasi yao Kajala, vitu vingine ni aibu. Huyu akaja akasema haya maisha bwana yanahitaji hasira. Nawaambieni kabisa. Kwa saa kwamba sponsors nyie, huyu dada jamani anawavuruga. Huyu akaja akasema kwamba anasema leo umetuonesha shangazi paja, mimi nilizoea kuona shangazi kaja. Huyu akaja akasema kwamba halafu nimesahau kuangalia baskeli hivi Phoenix au swi swi swi. Sema Kajala Masanja bwana ana mipaja, akaweka emoji ya moto. Yakaja akasema mshangazi, akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba halafu mzuri balaa. Kwa sababu kwamba ni bibi halafu ni bibi kijana. Kwa sababu kwamba hiyo nguo mbona kama alikuwa anaivaa kipindi kile upo kwa ko ko ko. Huyu akaja akasema kila siku huko kama kijana. Jamani, kwani kawafanya nini mama wa watu? Mbona mnapenda sana kumzaririsha? Amewambia kama yuko sokoni, mtu asipige picha, mshaongea. Tafuteni pesa bwana, mwacheni na maisha yake. Kila siku mmemkalia kooni, mara mtu mzima hovyo, nyie mmejiona. Anasema kila mtu afocus na maisha yake bwana. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe Kajala Masanja, mbona unatufanya tukuone wa mwaka 2000? Tutatamani kwamba tutamani kutangaza ndoa na wewe. Huyu akaja akasema kwamba mjeshi huwaga anafuatilia kwenye peji ya Sam Chaupole. Kwamba mjeshi waga anakufuatilia kwenye peji ya Sam Chaupole. Yakaja akasema ukweli usemwe, sisi Wasukuma bwana ni wazuri, mfano halisi muoneni Kajala. Na imagine ni mama yangu, hapana kwa kweli, na utu uzima huo hapana. Huyu akaja akasema kwamba anasema Kajala Masanja wewe ni kiboko. Huyu akaja akasema endelea kuwakomesha. Huyu akaja akasema kwamba TX Dura nilikuwepo. Huyu akaja akasema kwamba unaharibu chakula wewe, ishapita hiyo, asante. Na huyu akaja akasema kwani Mama Paula hujui Kiswahili jamani? Mbona Harmonize alikuwa hapo pia? Huyu akaja akasema kiufupi mwenzenu nimeshazini tayari. Huyu akaja akasema kwamba kwani Mama Paula hujui Kiswahili? Okay, amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba unataka Makonde afe, si ndivyo? Huyu akaja akasema ni nyakati za mwisho. Watele wa Mungu, kina labda wateule wa Mungu, tuwe macho kwenye kuomba na kuomba sana.
Na mwenye kujitakasa ajitakase sana, mwenye kuomba aombe sana, na mwenye kujitakasa ajitakase sana. Kajala wana tu tena zote ni renji, anadaiwa. Anasema kwamba tunataka umchangie. Au akaja akasema kwamba du, unanoga kweli kweli mwali wangu. Huyu akaja akasema Kajala Masanja light kama angelikuwa ndo mama yake singeruhusu kabisa hicho kitu kukaa mapaja wazi. Huyu akaja akasema huyu hapa akaja akasema kwamba utu uzima hovyo wakati unatamani kufika hata robo yake. Anasema ili demu wako naye akafanye hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba tafuta pesa, haya mambo ni kawaida sana ukiwa na hela. Kasa kwamba yani mtu mzima hovyo, mambo ya watoto wa mwaka 2000 hata binti yake afanye hivyo. Yakaja akasema angalia maisha yako bro, ya mtu hayakuhusu. Kwa sababu kwamba hapo ulipo haya mia hata mia huna. Hebu kaka tafuta elimu, hebu kaka tafuta hela kwanza. Huyu akaja akasema kwamba umeshakuwa bibi ila unajiachia tu, unafikiri mjukuu wako atajifunza nini? Au ndo umalaya wa kuzoea? Huyu akaja akasema eti Asia. Huyu akaja akasema tafuta hela mai wangu, naona umeandika kwa hisia kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kumbe kuendesha baskeli ni umalaya, kwa sababu kwamba wacha makasiriko na maisha ya watu aisee, yanakuhusu nini? Ishi maisha yako, acha watu waishi, wacha watu waishi watakavyo. Yakaja akasema yupo sokoni anatafuta wateja, kwa sababu kwamba tafuta na wewe uone kama ni rahisi. Yakaja akasema kama niko na ustaga, mimi niko na ustaa gani? Ndio kwamba ndio natafuta kwa pattern. Okay. Kwamba ndio natafuta kaa kwa pattern. Yakaja akasema kabisa amekosa kiki mjini tangu achane na Harmonize amepotea. Wala hazungumziwi. Kwa hiyo ameamua ajianike ili apate kiki. Ajue kujistiri, ana mkwe na mjukuu. Sio vizuri anajizalilisha na kuzalilisha wanawake. Yeye eti anajiita kioo cha jamii, my foot. Huyu akaja akasema kwamba wewe chokora, tumia kichwa chako kikubwa kufikiria. Kwa sababu kwamba hata kama akitafuta wateja wewe unaweza kumnunua, hebu kuwa na stara wewe. Yakaja akasema kwamba usikute binadamu tuna kalio moja, ila kwa kuwa tuna macho mawili kila jicho linaona kalio lake. Yakaja akasema Tanzania, why do hate this beautiful woman? The comment anasema go go, they wish to be you. Yakaja akasema bibi ni mmoja tu. Kajala Masanja anafanana sana na Zatima. Yakaja akasema kwamba hottest bibi in the world. Oya Kajala Masanja unakula bata lenye furaha kuliko kule kwa mvuta bangi. Kajala Masanja mvue nguo kabisa, jitu zima mjukuu na mjukuu juu, lakini bado naanika mapaja nje. Sasa Marioo unamuonesha utupu wako, Suni anakuramba na wewe kama Harmonize alivyowaramba wote.